2022 tusingefika huku. Sasa kosa langu mimi ni nini? Kosa la kusimamia haya mabovu yasifanyike, haya maovu yasifanyike, ndio kosa langu. Kosa langu niliwaambia, kwa mfano kwenye mafuta, mafuta yalipoanza kupanda bei, mafuta ya diesel, mafuta ya taa, mafuta ya petroli yalipoanza kupanda bei, mimi nikamwambia hii bei ni feki, tunalipia watu. Sasa kama tunawalipia watu, tuundeni tume tuchunguze kama kweli hizi bei ni za uhakika. Tume haikuundwa. Kama mimi nilikuwa nasema uongo, si njia ni hiyo? Mnaunda tume, mnafuatilia mpaka kule anakouzwa mafuta, kweli tunauziwa kwa bei halali? Umeme ulipoanza kukatwa, nikawaambia hapa kuna utapeli katika ukataji wa umeme, kuna utapeli. Ukatengenezwa ujenzi wa umeme, kila leo umeme unakatika mpaka mara 60 mpaka mara ngapi? Nikamwambia huu ukataji ni feki. Kwa nini toka miaka 5 umeme ulikuwa ukati? Tumeanza tu mwaka 2021 umeme uanze kukata, kuna tatizo gani? Nikamwambia huu ukataji ni feki. Tukaambiwa kila leo kuna ukarabati, kila leo kuna ujenzi, kwa maji yamejaa. Nikamwambia tufanyeni uchunguzi, TARURA tupeni majawabu, kwa nini umeme unakatika namna hii? Mwisho wa siku mkaguzi amekuja kugundua, akaja kugundua kumbe ilikuwepo unafanyika ukarabati hata mahala ambako hakuhitajiki ukarabati, mpaka hata mahala ambapo kulikuwa na nyavu ambazo ni mpya hazijaisha muda wa matumizi, zinang'olewa zinaletwa zingine, na saa nyingine hata zinawekwa nyaya ambazo hazina ubora. Sasa mimi nilikuwa na ubaya gani? Si wangenisikiliza tu, tukachunguza tukarekebisha hiyo. Mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere leo unaisha. Wale jamaa tunawadai zaidi ya bilioni 655. Leo wanafunga mradi, wanaondoka na hela zetu bilioni 655. Waliohusika kufanya hayo wote wako salama. SGR juzi nimepita SGR, nimetoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa SGR. Magufuli hapa alikuwa anazungumza, akawa anamkumbuka hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nataka ukiri kabisa kwamba nilimpenda Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nililia sana, nililia sana, nililia sana kumpoteza mzalendo Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tutaendelea kumkumbuka kwa mchango wake mkubwa aliyoutoa katika taifa lake. Tutaendelea kumkumbuka kwa mchango wake mkubwa aliyoutoa katika bara la Afrika. Tutaendelea kuenzi mema yake. Tutaendelea kuenzi mema.
Nimpongeze mbunge Luhaga Mpina kwa kuwa ni mmoja mtu ambaye anasimamia ama anasimama katika upande wa jambo jema. Baada ya mazungumzo haya binafsi nimesema kwamba anastahili pongezi. Unajua, kiongozi yoyote anayekuwa anataka atimize wajibu wa uongozi wake ama mtu yoyote aliye na utu na binadamu hawezi kuwa anaunga mkono tu kwa mtu ambaye yuko mkubwa kwake, hata kwa mambo ambayo hayastahili. Lakini Luhaga Mpina kwa hii kauli na hii mada ambayo ameona iweke wazi mbele ya kadamnaska watu ama mbele ya halaiki kubwa ya watu, mimi nimeona nimpongeze ya kwamba kwa hali yoyote Mungu aendelee kumshika, maana ya uongozi ndio hiyo, ni kuwa tayari kupoteza nafasi, lakini pia kuwa tayari kupoteza eza uhai wako kwa ajili ya watu wengine. Popote uovu unapofanyika ni vyema kusema mbele ya watu, lakini pia ni vyema kutangaza jambo jema mbele ya watu wote. Kwa hiyo kwa hili ambayo amefanya Luhaga Mpina kwa hapa kujaribu kucrash mambo ambayo kwenye awamu ya hii ambayo jinsi ambavyo yanavyozidi kuendelea na kuongozwa ambavyo yapendezi, mimi nimpongeze, lakini pia na kuunga mkono juu ya awamu ya Magufuli. Kiukweli nimpongeze sana, nimpongeze sana, niseme kwamba kwa yoyote Mungu aendelee kumshika sana. Hiyo ndio maana ya kuwa kiongozi. Amen.